Shalom, shalom. Wakati mwingine tena, siku nyingine tena, tunaendelea na somo Mungu bado anaongea. Mwaka mmoja uliopita nilianza kufundisha hili somo Mungu bado anaongea. Nilielezea maana ya Mungu, maana ya bado na maana ya anaongea. Kisha nikaelezea maana ya Mungu bado anaongea, kwamba Mungu yeye ambaye ameumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo hajaacha kuongea, bado anaongea. Hajaacha kutenda, bado anatenda. Hajaacha kufanya maamuzi, bado anafanya maamuzi katikati ya wanadamu, kwa ajili ya wanadamu, pamoja na wanadamu, na anafanya yote hayo kwa ajili ya utukufu wake. Kuna sentensi hapo nimeongea, pamoja na wanadamu, katikati ya wanadamu, mpaka nikawaza badala ya title kuwa Mungu bado anaongea, yani ishie hapo, Mungu bado anaongea, au tuweke title iwe Mungu bado anaongea na wanadamu. What do you think? Wapi pamejitosheleza? Anyway, tuende kwenye mzizi wa somo la leo. Mungu bado anaongea na anaongea na wanadamu, lakini kwa kuwa hajaongea na wewe haimaanishi kwamba haongei. Narudia tena, kwa kuwa Mungu hajaongea na wewe haimaanishi kwamba haongei. Kwa kuwa Mungu hajaongea na wewe haimaanishi kwamba haongei. Ndiyo, ni hicho hicho nimekimaanisha. Kwa kuwa Mungu ameacha kufanya yale ambayo sisi tunadhani kwamba akifanya yale basi ndio yeye amefanya, basi haimaanishi kwamba haongei. Kwa kuwa Mungu ameacha kufanya ama kutenda ama kuongea ama kujitokeza katika hali ambayo alikuwa akijitokeza enzi hizo tu ambazo sisi hatukuwepo, tunaelezewa tu. Na sisi tunataka basi kwenye akili zetu tumeshaweka kwamba ndivyo anatakiwa kuongea hivyo, ama anatakiwa kujitokeza hivyo, ama anatakiwa kutenda hivyo. Yaani tunataka tumpangie Mungu. Lakini pamoja na kwamba hafanyi hivyo kama sisi ambavyo tunataka, ama kwa kuwa anaongea na wengine hajaongea na mimi, haimaanishi kwamba haongei. Yakobo, kwa kuwa mwanao Yusufu Mungu ameongea naye, na wewe uliweka hiyo kwamba Mungu huwa anaongea na wewe. Sasa Mungu ameamua kuongea na Yusufu siri zao wenyewe, mambo yao wenyewe, halikuhusu. Sio lazima aongee na wewe, hata kama amekuwa akiongea na wewe.
Kwa kuwa kaongea na Yusufu, hajaongea na wewe, unadhani kwamba Mungu haongei ama Mungu hajaongea. Kora, akiwapo nabii kati yenu, hata kama na wewe ni nabii, Mungu ataongea na wewe kwenye maono tu, atasema na wewe katika ndoto tu. Lakini kwa Musa, Mungu ataongea naye wazi wazi, ni rafiki yake. Mungu bado anaongea kwa Musa. Sawa Kora? Enyi Mafarisayo ambao mlijifanya ama mnajifanya mnaijua dini sana, wakati Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, wakati Yesu anasema vile vya Mungu, alafu nyie mnasema eti anajifanya mwana wa Mungu, kwamba kwa nini Mungu aongee naye? Hamwezi kuzuia Mafarisayo. Mungu ataongea tu na Yesu. Miriam na Haruni, nisikilizeni. Jambo la Musa linamuhusu Musa. Yule ni mke wake, sio mke wenu. Kwa hiyo kama ni Mungu ndo aliyemwambia amuoe ama la, ni vinamuhusu yeye Musa na Mungu wake na mke wake. Haviwahusu nyie hata kama ni ndugu zake. Mnauliza mbona hakuambia nyie? Sasa matokeo yake mmepata adhabu. Mungu bado anaongea. Wakati wa Nuhu, watu wengi walidhani Nuhu anatania. Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka 22. Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka wa 22. Watu wengi walidhani Nuhu anatania, yeye wakati anapewa maelekezo na Mungu akafanya kama alivyoambiwa, akaingia kwenye safina, Mungu akafunga mlango, wakawa wameshachelewa. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 unamzungumzia Abrahamu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu hakuongea na ukoo mzima wa Abrahamu. Aliongea na Abrahamu tu. Unadhani Abrahamu kama aliwaambia ndugu zake Mungu ameniambia hivi na hivi, walifikiria nini? Walimwonaje? Yaani katika jamii ambayo wanaabudu miungu mingine, halafu Abrahamu anaingiza ishu mpya ya kwamba kuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu ndo anataka nimwabudu nimtumikie. Aliongea na Abrahamu, hakuongea na ndugu zake. Hesabu 16 utamkuta Kora, Abiramu na wenzake. Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11 inatueleza historia ya Yusufu na ndugu zake na baba yake Yakobo. Nimekupa mifano michache ya jinsi ambavyo Mungu anaweza akaongea na mtu halafu mwingine Asisadiki, asiamini ya kwamba Mungu ameongea. Nimekupa ya zamani yale, lakini hata sasa wanadamu wengi, mwingine akisema yeye Mungu ameongea naye, tunakataa. Lakini nakuacha na hili leo. Kwa kuwa Mungu hajaongea na wewe, haimaanishi kwamba haongei. Uwe na siku njema.